Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Mwanza limewanasa zaidi ya watu watano wakazi wa mtaa wa Kishiri na Igoma kwa tuhuma za kujiunganishia umeme kinyemela kwa kutumia mafundi wasio na sifa maarufu vishoka, jambo ambalo linahatarisha usalama wa maisha na mali za wananchi. Tuhuma hizo zimebainika kupitia operesheni maalum iliyofanywa na maafisa wa shirika hilo kama sehemu ya juhudi za kudhibiti wizi wa umeme na kuimarisha usalama wa makazi. Afisa mahusiano wa TANESCO Emmanuel Matuba amesema kitendo cha kujiunganishia umeme bila kufuata taratibu ni kosa la jinai linaloliingizia shirika hasara na kusababisha ajali za moto kutokana na hitilafu za kiufundi.
Tuko katika zoezi la kukagua miundombinu yetu ya TANESCO katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza, na tunajaribu kuangalia miundombinu yetu na namna wateja wanavyokuwa wakitumia huduma ya umeme, na tumegundua maeneo mbalimbali kwamba kuna baadhi ya wateja ambao wameunganishiwa umeme kwa njia za panya. Sasa sisi tuna sheria inatutaka tuwaondolee huduma ya umeme, kisha tuwaelekeze namna ya kufuata utaratibu, na wale ambao wamekiuka kabisa basi taratibu nyingine za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Leo tumefanya maeneo ya Kishiri na sasa tuko katika eneo la Igoma Center, na tumekuta wateja mbalimbali ambao wamekutwa na tatizo hilo na tumewachukulia hatua na mambo mengine yanaendelea. Tunaendelea kuwashauri na kuwahimiza wateja wetu kuhakikisha wanafuata taratibu za kupata huduma hii ya umeme. Kwa hiyo hamna sababu ya mteja kupita njia za panya ili kupata umeme. Umeme huu unapatikana, gharama utakayolipia ni ile tu iliyoidhinishwa na serikali. Kwa mfano, mteja wa njia moja ya umeme tunasema single phase analipia shilingi 320,960, na mteja wa njia tatu ndani ya mita 30 analipia shilingi 912,000. Hamna sababu ya mteja kupitia kwa kishoka. Mwisho wa siku tunakuja kukukamata, unaanza kupata misukosuko mingine. Mara nyingi sana mteja anayejiunganishia umeme bila kufuata utaratibu, mara nyingi nyumba hizo zina majengo hayo yanakuwa hayajafuata taratibu za usalama wa umeme, na mara nyingi nyumba hizo unakuta zinaungua moto, zinapata shoti ya umeme na zinaungua moto, wakati mwingine zinaua watu na kupoteza mali na kutia hasara. Kwa hiyo tunawashauri wateja kwamba haya yote yanaepukika kwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali. Tumepata zaidi ya wateja watano. Kwa mfano kule Kishiri Center tumekuta mteja mmoja, yeye ameunganishiwa kwa njia ya kishoka, lakini analisha mita yake analisha zaidi ya watu sita. Tumekwenda pia watu, kuna maeneo kama vile guest house, pia tumekuta mteja na guest house kubwa, lakini amejiunganisha kwa njia ya kishoka. Lakini cha kushangaza, mteja yule ana guest house zaidi ya moja, na zingine guest house nyingine ameunganisha kwa kufuata utaratibu, lakini nyingine ameunganisha kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine huyu mtu anafanya makusudi, lakini mwisho wa siku anapata kashikashi, anapata misukosuko ambayo haina sababu yoyote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Kishiri B amesema operesheni hiyo imeleta matunda na itazuia majanga makubwa yanayoweza kusababishwa uunganishaji wa umeme usio rasmi.
Naitwa Burugu Paulo Kitambo, mwenyekiti wa mtaa wa Kishiri B. Operesheni hii wameifanya ipo kwa mujibu wa sheria na wamefika kwenye ofisi yangu wakaripoti kwa ajili ya kazi hii maalum. Lakini pia kazi hii mimi nimeishukuru kwa sababu operesheni hii inaepusha majanga makubwa, kwa mfano yanayoweza kusababishwa na uvutaji wa umeme ambao sio rasmi. Unaona, lakini pia niendelee kuwaasa wananchi wangu wa mtaa wa Kishiri B waachane na vitendo kama hivi kuvuta umeme kwa njia ambazo sio rasmi. TANESCO iko wazi, shirika la TANESCO liko wazi na huduma zao ni bure. Wafike ofisi za TANESCO kwa ajili ya kuapply huduma ya umeme na watahudumiwa. Huduma ziko wazi na mambo yako wazi, unaweza ukatuma mtandaoni, unaweza ukaomba mtandaoni na ukahudumiwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaasa wananchi waachane na vitendo kama hivi, kwa sababu huwezi jua unapokuja kufungiwa kwa njia ambayo sio rasmi, huwezi jua madhara yake yakoje. Na tumekuwa na matukio wakati mwingine yanayosababishwa na ufungaji wa umeme ambao sio rasmi, yani wanatumia vishoka ambao hawajarasimishwa na TANESCO na wala sio watumishi wa TANESCO.
Kwa hiyo niendelee kusema na kuwaasa kwamba waendelee kufuata njia ambazo ziko rasmi, ambazo zimeidhinishwa na serikali. Kuna shoti ambazo unaweza tukazipata, kuna majanga ya moto, lakini pia kuna shoti mbalimbali ambazo zinaweza kusababishwa na ufungaji wa umeme ambao sio rasmi.